Rais, kuna zoezi la kukabidhi funguo kwa wanufaika. Naomba nimkabidhi MC awaite wanufaika.
Haya, asante. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, mfano wa funguo kwa wanufaika. Haya, tunataka tupate position nzuri ya kupiga picha tuweze kupata muonekano wa Bismarck. Ile ndio alama ya Mwanza. Haya, maafisa wale wanufaika muwasogeze sasa. Au ni tusogee kwa huku tusiharibu background. Wawakilishi wa wanufaika. Wengine wote haya, tabonyeza. Makofi mengi na vigelegele. Boti 55 za kisasa kabisa. Kwa heshima na taadhima, sasa Mheshimiwa Rais, naomba usogee katika eneo la kubonyeza kitufe ili uweze kuruhusu boti sasa ziweze kuondoka. Unaweka mkono juu. Sasa mimi kama kawaida nitakuomba Mheshimiwa nikuhesabie. Safari hii tutakwenda kwenda mpaka 5. Alafu Mheshimiwa Waziri utamwacha Mheshimiwa Rais peke yake. Sasa ili tuweze kuwa watoe nanga na kujiandaa kuondoka, mara hii tutahesabu mpaka 5. Narudia, manahodha, tunahesabu mpaka 5. Naamini tukifika 5 nanga zimetoka. Tunaanza sasa. 1, 2, 3, 4, 5. Mheshimiwa Rais anabonyeza. Makofi mengi, makofi mengi sana. Haya, wale ambao wako tayari, kundi la kwanza wanaanza kuondoka sasa. Na mlio huo la kwanza wanaanza kuondoka sasa. Na mlio huo mnausikia wahoni. Kundi la kwanza, Mheshimiwa Rais anapunga mkono. Ni makubwa, hii ni dhamira ya serikali awamu ya 6 katika kuhakikisha kwamba tunatumia vyema rasilimali zilizoko katika nchi yetu, hasa bahari pamoja na maziwa. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inafuata, wale wasiohusika tutoke katika eneo ili tuweze kupata muonekano mzuri wa picha. Tukae katika eneo ambalo tusiathiri muonekano wa picha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mtazamaji wa TBC1, Rais anaendelea kupata kujionea vifaa ambavyo vimefika hapa kwa ajili ya kugaiwa wavuvi wa mikoa ya kanda ya Ziwa.
Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, sasa anakuja katika kuangalia bidhaa zinazopatikana katika Ziwa Victoria, na si nyingine, hawa ni samaki. Hawa, Mheshimiwa Waziri, naomba uchukue sasa kipaza sauti Mheshimiwa Waziri. Haya.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika anataka kufanana na Mkunga Kambale, lakini huyu ni Kamongo. Mheshimiwa Rais, huyu ni Kamongo. Hizi ni aina za samaki wanaopatikana katika Ziwa Victoria. Huyu ni Kamongo, huyu ni Sangara, ana kilo 45. Hapo alipo kilo 45. Mheshimiwa Rais, huyu ni Sato, ana kilo 3. Lakini vile vile tunaye hilo bondo, tunaita mabondo. Hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokwenda China tulisaini mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hiyo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, natoka katika tumbo la huyu hapa Sangara.
Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45 ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale. Ndiyo Mheshimiwa Rais, yule ni ngogo, gogogo anayefuata pale yule mdogo. Hao ni aina ya samaki ambao tayari wanapotea. Ndiyo, ngogo, epono, sawa kabisa kwa upande wa kule pwani. Mheshimiwa Rais, sasa sangara huyu akiwa na bondo la namna ile la kilo 1 linafika mpaka shilingi 750,000. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunalilinda hili ziwa ipasavyo kabisa, ili kusudi tuhakikishe kwamba tunapata faida hii kubwa, kwa sababu huyu sangara mmoja anatoa items, anatoa vitu kama 12. Mheshimiwa Rais, la kwanza tutatoa steak, nyama ile ambayo ndio huwa tunaipeleka Ulaya na kwingineko, ambayo ndio inatuingizia mapato makubwa sana kama taifa. Lakini huyu sangara anatoa lile bondo, lakini huyu sangara vile vipande vikikatwakatwa, wakati unavikatakata, ina maana kwamba vile vichipsi na vyenyewe ni biashara, vinaenda kuuzwa kama mabaki ya vyakula vya mifugo, na kichwa chake ni biashara peke yake separate ule, kwa maana ile skeleton ni biashara, hii ngozi yake ni biashara pia. Mheshimiwa Rais, huyu ana mafuta huku ndani, yale mafuta yanapelekwa peke yake na yenyewe ni biashara. Kwa hivyo sangara ni mali sana, na ndio maana sisi tuna kama wizara tunaona kwamba uko umuhimu wa kuwa na udhibiti zaidi wa hili ziwa ili tupate uendelevu wa hii rasilimali. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana kwamba umeona aina ya samaki tulionao humu, lakini tunao dagaa pia. Na sasa hivi soko letu kubwa Mheshimiwa Rais, ukiacha hili la ndani na hili la nje, soko kubwa sana ni Kongo. Wanachukua samaki wengi sana kutoka hapa kwetu na wanakwenda kuuza kule Kongo. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya taadhima usiondoke, tunaomba picha maalum kabisa. Background inakuwa ni samaki. Background inakuwa ni samaki. Tena
Naam, mtazamaji wa TBC1.
wataalamu wa picha mtaweka vizuri.